Baada ya sisi kuondoka Chadema, tulipitia katiba za vyama vyote vya upinzani kuangalia ni chama kipi ambacho kina mwelekeo au kinaendana na chama cha Chadema ambacho tumetoka. Baada ya kupitia katiba zote, tulijidhihirisha pasina shaka kabisa kwamba Chaumma ndio chama sahihi. Kina sera, kina mwelekeo wote wa kuwakomboa Watanzania. Tulipoona hiyo ndo moja kwa moja tukaingia Chadema, tukaingia Chaumma, kutoka Chadema tukaingia Chaumma. Kwa hiyo ni chama ambacho kinampigania mwananchi. Na sisi kwa kuwa tulikuwa tuna mlengo huo huo wa kuwapigania wananchi tukiwa Chadema, na wananchi hao wanafahamu tulivyokuwa viongozi, especially tulivyokuwa madiwani, tulivyokuwa wabunge, waliona na walipenda the way Chadema ilivyokuwa inaongoza, na ndio maana isingekuwa ni uchaguzi wa mabavu wa kuondoa, leo hii naamini hata Chadema ingekuwa inaongoza hata nchi. Lakini kwa sababu hiyo ya kushindikana, tumewekwa pembeni. Chaumma ni chama ambacho kinakwenda kubeba dhana hiyo hiyo ya Chadema. Kwa hiyo wananchi na wanachama wale wale waliokuwa Chadema ndio hao hao wamebadilika, wamekuwa Chaumma, nikimaanisha viongozi wale wale. Kwa hiyo waendelee kutuamini, watuone kama tulivyokuwa Chadema, sasa tuko Chaumma, tutapambana yale yale kwa mujibu wa kumtetea mwananchi.
Mmewaona wenzenu ambao tayari wameshafanya hivyo. ACT tayari kuna baadhi ya watu wameshachukua na kurudisha fomu. Mchakato wa Chama cha Mapinduzi ambao pengine ndo umesema hapa kwamba ndo mnaowatazama kama wapinzani zaidi, na wenyewe mmeona wale ambao walitia nia pale. Yeyote katika wale ambao wamejitokeza atakayepita na kusimama kutetea hivyo vyama ambavyo nimevitaja na vingine ambavyo vinaendelea na nyinyi mmefuatilia zaidi, mnadhani wagombea wale wanatosha kabisa kupambana na wagombea wenu ambao mnawatarajia kwa grounds ambazo mmeshazifanya nyie?
Nakushukuru sana. Mimi niseme tu sisi tuliotoka Chadema leo tuko Chaumma ni viongozi ambao ni ma-strategistic, tuko vizuri. Na sisi mpaka leo hii unaona kwa nini tumeamua kuwa wa mwisho. Ni lengo, ni mkakati. Sio kwamba tulishindwa sisi kuweka wagombea mwanzoni kabla hata CCM. Tulikuwa tuna uwezo huo. Lakini tuliacha kwanza wao wapite, wachague kwenye kura zao za maoni wamalize, tuone kabisa huyu aliomleta na sisi tutakayemleta wakipambanishwa nani atakuwa kiongozi. Na niwahakikishie wananchi popote wanapotusikia, tumeona hawa ambao wanasemekana tayari wamepitishwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tumewaona ambao wanasema wamepitishwa ndani ya ACT. Sasa sisi kuanzia Jumamosi tunakwenda kuwaleta viongozi wawapime na hawa na hawa ambao sisi tunawaleta, wataona yupi bora. Sisi ni wahakikishie wananchi wagombea wetu watakuwa ni bora kuliko mgombea wa chama kingine chochote cha kisiasa ndani ya mkoa wa Kilimanjaro.
Kuna mtu hapa anauliza, anasema yeye haelewi Chaumma ni CCM B au Chadema B. Anaitwa Saki wa Ukweli, anasema maana nikisikiliza kama sielewi, lakini anauliza Chaumma ni CCM B au Chadema B. Kwa mnaweza mkamjibu huyu?
Nani anaweza kumjibu?
Aha.
Ramso yoyote kati yenu?
Ngoja nimjibu, naomba nimjibu. Chaumma ni chama cha kisiasa. Ni chama ambacho kimepata usajili wa kudumu miongoni mwa vyama vya kisiasa. Chadema nani, Chaumma haijaundwa juzi au haijasajiliwa juzi. Chaumma imekuwepo tangu na tangu. Kwa hiyo tulichofanya ni wale viongozi waliokuwepo wa Chadema baada ya kuona chama chao cha Chadema kimepoteza direction, walienda kuomba kuungana na wanachama wa Chaumma.
Okay.
Kwa hiyo Chaumma hata kabla ya Chadema kuingia ilikuwa ina wanachama na ilikuwa ina uongozi wake na ilikuwa ina mwenyekiti Mheshimiwa Hashim Rungwe, tukamuomba tukaingia akatupokea. Kwa hiyo sio chama kilichoundwa na Chadema, hapana. Na sisi sio CCM B, hapana.
Exaudi, Jumamosi hii kuanzia stendi ya Mboya mpaka tunavyomalizia shughuli pale katika ofisi za chama cha Umma, tutarajie kula ubwabwa.
Utakuwepo wa kutosha. Tena unaitwa shaba. Tutaweka kuna shaba pale kadhaa. Kwa hiyo wanachama wetu kwa kuwa watakuwa wametembea mwendo kidogo na wamechoka, basi watapata pale ubwabwa kidogo utakuwepo.
Msikie hiyo Flo.
Okay, nimekumbuka ulivyosema ubwabwa, nikakumbuka kauli ya mwenyekiti wa Chauma, Mzee Hashim Rungwe.
Okay. Kwa ubwabwa wa hakika.
Ubwabwa uhakika
Uhakika.
Shughuli yote ya Chauma ubwabwa.
lazima ubwabwa uwepo.
Tunaanza stendi ya Mboya mpaka Majengo
Mboya, Kwa pale wewe Mboya, wakati watu wanaandamana wewe chukua parachichi pale.
na
Na ndizi
Na ndizi na pilipili kidogo.
ndizi na pilipili kidogo, si ndio? Baada ya hapo tunaelekea Majengo.
Alafu unaiweka tu mfukoni ukifika pale.
Alafu tunaelekea Majengo, si ndio? Na maana ubwabwa unaliwa Majengo pale.
Kabisa. Majengo pale kwenye ofisi za chama.
Jambo la msingi sana bana, tujitokeze kwa wingi sana bana. Chauma hongereni bana. Chauma hongereni sana.
wamepata mhamasishaji.
Amepata mhamasishaji. Exaudi, angalia nafasi yako, mwenezi yuko hapa. Basi
Naamini Pasco tutakuwepo pale. Na ndugu yetu mzee wa digital Michael Bwire lazima awepo, alafu lile bwabwa lile lazima tulione kwenye mitandao yetu, si ndio?
kabisa unachaje? Yuko hapa. Kabisa kabisa.
Niseme tu kwamba tunaendelea kuwakaribisha wananchi kujiunga na Chauma na kuwakaribisha siku ya Jumamosi wanaotaka kugombea, karibuni pale ofisi za Chauma. Form zipo, watu waje wachukue form na karibu. Na tumesema lazima watu wafinye kidogo kashaba. Karibuni sana.
Asante sana.
Ubwabwa ni muhimu kwa Chauma.
Exaudi?